Hello, habari, karibuni tena wapendwa, wapenzi wa watazamaji. Karibuni tena katika channel yangu ya JohnTech and Social Media Expert, na leo ni siku nyingine na pia ni somo nyingine ningependa kuambia. Pia kama huja subscribe katika channel yangu, hakikisha pia umesubscribe ili usipitwe na taarifa pindi pale ninapotoa taarifa, ni muda wowote, wakati wowote, especially pale ninapo upload video ndani ya wiki nzima nikiwa na fululizo ku upload videos. So bila kuchelewesha muda, somo letu la leo linaenda kufundisha ni jinsi gani unaweza kuokoa maisha yako au ni jinsi gani unaweza ukasave maisha yako kwa uharaka zaidi pale ambapo janga lolote linakutokea au ajali inapotokea na umekwama, hauna ndugu, hauna msaada wowote, na pengine hata mambo kama haya yanatokea katika pita pita zetu za huku na pale, ambapo baadhi hata majeruhi au watu ambao wanapopata majanga hukosa hata ndugu, hukosa hata watu wa kuwatambua ni jinsi gani wa kuwatambua. Kwa leo hii naenda kukufundisha ni jinsi gani unaweza kutumia simu yako ili uweze kupata msaada wa haraka, msaada wa kimatibabu, msaada wa kimatibabu ambao unaweza kukusaidia wewe mwenyewe ukawa na ahueni na ukapata afadhali na pengine ukapata msaada full recovery inamaanisha. Kwa bila kupoteza muda naenda kuonesha ni jinsi gani unaweza kuset emergency safety and emergency setting kwenye simu yako ambapo inaweza kusaidia kama jinsi nilivyokuelekeza. Bila kuchelewesha muda tuingie kwenye video kuoneshe. Nataka uingie kwenye setting ya simu yako. Setting ya simu yako ambayo ni hii hapa. Ukishaingia kwenye setting, then unatakiwa ushuke chini ya simu yako. Ukishashuka chini, utaona kuna sehemu imeandikwa safety and emergency. Safety and emergency. Unatakiwa ubonyeze hapo. Ukishabonyeza hapo, ukiwa juu kabisa hapo utaona medical info, na chini yake pia utaona emergency contacts. Kwa hiyo ambapo unaenda kuseti hapa leo ni medical info. Utabonyeza kwenye medical info hapo. Medical info hapo utatoa taarifa za kimatibabu ambazo zinakuhusu wewe muhusika mwenyewe. Hasa hasa setting ya kwanza hapa kwenye medical info unatakiwa ujaze jina lako. Utatakiwa ujaze jina lako kama ni Andrew, kama ni Andrew George, Andrew George Peter, Andrew George Peter. Hilo itakuwa jina lako, nimechukulia mfano kama mfano. Setting ya pili itakayotakiwa useti ni medical condition. Je, una changamoto gani ya kiafya? Kama una changamoto ya kiafya, labda una seizure, una kifafa, una stroke, una mshtuko, una high blood pressure, unaweza ukaandika hapa kwenye hii medical condition. Kwa kama kwa mimi naweza kusema none. Unaandika none. Baada ya hapo chini yake utaona blood type. Damu yako ni group namba ngapi? Inatakiwa damu yako ni group namba ngapi? Kama damu yako ni group